Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Wallahi nimepata simu nyingi sana kutoka nje, kutoka Dubai, Omani, kutoka Uingereza, sehemu nyingi tu. Ndugu zetu wanashangaa kwa sababu Boy Scout wafanya sherehe ya mabiriani ati ampata scholarship. Sasa umfanya kazi gani kujenga vyoo? Umfanya kazi gani Boy Scout kujenga vyoo? Hiyo kazi ulioifanya Mvita ni ipi? Mimi nashangaa na ndugu zangu wa Mvita sana. Yale masala ya kula biriani Ijumaa Ijumaa bado yaregesha. Sasa fikra watu wanashangaa sana, hawa jamaa vipi twachekwa? Naambia hamchekwi. Watu wapenda kula biriani, uona watu wagongeana kina mama wale na vijana wagongeana biriani inletwa. Sasa hakuna kitu alichokifanya huyu ndugu yangu, hakuna kitu alichokifanya, yafanya sherehe ya upuzi tu. Watu wale biriani, watu wale biriani waondoke. Siku ya kura tena na pale pale mkula biriani upe na 500 500 tikiti mrudi. Jamani, afanalek. Watu wa Mvita mtafunguka vichwa lini ndugu zanguni? Watu wako Ulaya, wako Dubai, waone imani nyinyi. Ati Boy Scout, amfanya kazi gani? Ajenga vyoo, ajenga nini? Angalieni Silasia anashika namba ngapi? Mohamed Ali namba ngapi? Yeye amfanya nini kushinda Mohamed Ali huyu? Mimi mwanishangaza watu wa Mvita jamani, mwanishangaza ndugu zanguni, mwanishangaza tena sana, mwanitia aibu. Simu napigiwa kila mmoja nipigia, huyu vipi huyu alishatu, naambia na 500 500 watapewa hawa. Wako katika biashara. Kwa hivyo Boy Scout ndugu yangu, huna kazi yoyote ulioifanya. Hii sisi twajua hii PR, hii nkutengezwa tu Photoshop hii yako, hii yako ni Photoshop. Lakini hakuna kitu chochote ulichokifanya bali ni kujenga vyoo, hakuna kitu. Na kama uamini wewe, twende mimi na wewe unionyeshe hiki na hiki umfanya, hakuna kitu chengine. Ndugu zanguni, mimi nikimnukuu ndugu yangu Salim Karamajiwe, nilimwambia Karamajiwe kwamba huyu Lulu ana pesa za mwasha, na Lulu hana historia ya siasa, hana historia ya kisiasa Lulu hana. Hata kwao hakuna ambaye alikuwa ni mwanasiasa, hakuna. Kwa hiyo siasa hii ataifanya yeye ni ngumu sana kumsafisha Lulu, na kweli na haya niliyazungumza na kumbe nao katafakari jiwe ni kweli. Sasa watu wamejipanga kwa grupu ya Lulu kula pesa. Lakini ndio umesikia Karamajiwe alivyomwambia Lulu kwamba watu ni wengi sijui nini. Nyote mko kazini mwatafuta pesa bosi. Mimi siwalaumu, kuleni pesa. Na yale anayofanya Lulu ndio yale aliyofanya Boy Scout. Wote kulu aidi hawa. Kwa hiyo afadhali Boy Scout kidogo, kwa sababu Boy Scout ana historia ya siasa ya babake, lakini yeye mwenyewe hajui kuipeleka siasa, Boy Scout hajui. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba mimi nawaambia ndugu zanguni wa Mvita, msidanganyike na Lulu wala Boy Scout, msidanganyike. Viongozi wanakuja wazuri, lakini sio hawa. Hawa kuleni pesa. Mimi nashangaa watu wanapelekwa kama vile 500 500 na Boy Scout jamani, kama Kitu chengine ndugu zangu ni kwamba ujumbe huu umfikie Waziri Osman kwamba raia wanalia sana, wafanye biashara. Hili nimekuambia Waziri Osman, wanalia sana. Utatuambia oh, mnaeka sijui matenti wapi sijui wapi. Hii si uchumi. Wajua uchumi kweli Mheshimiwa Osman? Leo angalia biashara zote zimeharibika, madrainage manini, kila kitu, hakuna kitu, na watu wanalipa ushuru ndani ya Mombasa County.
Waziri Osman, nina kanda naitengeza hiyo, najua utakasirika sana. Hiyo kanda itakuwa kiboko sana kwako hiyo. Hiyo kanda kali sana itakuwa kwako hiyo. Kitu chengine ndugu zanguni, nilienda kwa Karama pale, ile barabara alikuwa kwa ndugu yangu aitwa Nasiri Bakari, kwa akilalamika, oh, barabara wakatengezewa. Lakini barabara ile ndugu yangu Nasiri anaambia profesa, sasa mimi nitaka kwenda kuvua samaki hapa kwa Karama kwa sababu ile kabro haifai tena, haijamaliza hata mwaka. Waziri Dan Manyala huyu Nasiri Bakari asema sasa wafuge samaki pale kwa Karama, kabro zishatoka, maji yamejaa, miguu pia watu hawapiti tena pale, maji yamejaa, na mvua sasa kidogo imekauka, lakini maji yamejaa. Sasa Waziri Dan Manyala, watu wafuge samaki. Ndugu yangu Nasiri Bakari ndo anaambia, anakuwa akilalamika akikusifu Nasiri Bakari, lakini leo Nasiri Bakari wageuka. Sasa hii vipi bosi? Kwa hiyo tunakwambia Dan Manyala, barabara ni mbaya. Hata barabara hapa sehemu ya kwangu hamna barabara, sehemu za Jomvu hakuna. Sasa mimi nashangaa wewe waziri wa Mvita, ndio mimi nakwambia wewe Dan Manyala waziri wa Mvita, wakasirika. Kwa hiyo kuna matatizo. Watu wengine wanasema oh, gavana ukaenda Coast General, gavana umpate Coast General, gavana utampata Nyali katika ofisi zile za water, ndio maskani yake. Niliwahi kuambia gavana maskani yake ni Nyali, zile ofisi za water huku tono jafanya nini Tafash. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zanguni, gavana lazima mlete mwamko mkubwa sana. Kitu cha mwisho, mimi nimefurahi sana sana kuona ndugu yangu mmoja anaitwa Abdulswamad Ali anataka ubunge Nyali, kijana mmoja mzuri sana makini. Sasa watu wa Nyali, mkimpoteza huyu kijana Abdulswamad Ali kama mbunge wa Nyali, basi atakuwa mmepoteza. Huyu ndio atakuwa amebeba mikoba ya Mohamed Ali huyu. Lakini mkituchagulia oh, sijui nani, sijui Saido, Abdulswamad Ali huyu ndio mbunge wa Nyali, ndio mbunge wa Nyali, mcha Mungu, mcha Mungu, mwenye imani na wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, msipoteze rada watu wa Nyali, ndugu zangu, kwa sababu Nyali kutakuwa na upinzani mkubwa, lakini wengine wote hao makapu tu, lakini mwenyewe hawa watangulia kwenda sokoni, lakini mwenyewe Abdulswamad Ali. Shukran sana.